Wakazi wa Kilwa Masoko mkoani Lindi wameiomba serikali kuanzisha mafunzo na uwekezaji wa mradi wa kufuga jongoo bahari katika ukanda wa kusini mwa Tanzania bara ili waweze kujikwamua kimaisha. Wakizungumza na TBC baada ya kuhitimishwa kwa siku ya usafiri wa maji duniani uliofanyika kitaifa mkoani humo, wakazi hao wamesema soko la bidhaa hiyo limekuwa kubwa duniani na wamevutiwa na namna Zanzibar ilivyopiga hatua zaidi. Mwandishi wetu Ngarayai Ole Kimosa anaripoti kamili.
Kilele hiki cha siku ya usafiri wa maji duniani 2022 hapa Kilwa Masoko, nimetembelea moja ya banda la kikosi maalum cha kuzuia magendo Zanzibar, KMKM.
Duniani kwa nchi za Afrika, nchi ya kwanza inaongoza kufuga majongoo bahari ni Madagascar, lakini inafuatiwa na Zanzibar. Sasa tayari wameshaanza, lakini kumbe na hapa Kilwa ipo fursa ya kuweza kufuga majongoo bahari yale na wakayapata kwa wingi sana kutokana na jiografia ya bahari ilivyo.
Haya majongoo shughuli yake kubwa ni kula au kufanya shughuli gani?
Majongoo haya shughuli yake kubwa ni kula, lakini kabla ya kula wenyewe waliyafanyia utafiti, wakaona kwanza yana virutubisho vya hali ya juu katika afya ya mwanadamu. Kwa maana hiyo yamekuwa wao wananchi wenzetu wa nchi za Asia, Indonesia na China huko wamekuwa wanayathamini sana katika kula, na ndio maana yakawa na soko na yana bei kubwa sana.
Yaani swali langu nasema hata wanawake wanaweza kufanya shughuli hiyo ya shamba kulima.
Ndiyo, wanawake wanaweza kabisa. Kama kwa mfano kama kuna kina mama wanafahamu wengine mnafuga ule mwani bahari. Kwa hiyo majongoo haya sehemu ambayo unaweza kufuga ni kwamba uhakikishe sehemu ambayo maji hayatoki mpaka mwisho, hata kama maji ya miguu vile yameishia kutoka ni maji ya miguu, yasitoke mpaka pakauka.
Hawa ni jongoo wanne wanatajwa kuwa na kilo moja, na kilo moja inafikia thamani ya shilingi 300,000, lakini pia hata kwa fedha za nje ni dola kuanzia 300 hadi 600 huko. Soko kubwa hili. Wakazi wa Kilwa wanasema wapo tayari kushughulikia mradi huu na wenyewe wana nguvu ya kuiendesha.
Tunashukuru kwa kupata maelezo haya, lakini tunaishauri serikali, maadamu Zanzibar wenzetu wameweza kufanya jambo hili, basi fursa hizi na sisi wetu mkoa wa Lindi tunaomba tupewe, kwa sababu nguvu tunazo.
Yaliyozungumza nimeyasikia na ninafurahia pia hiyo fursa. Kwa kweli ni mzuri.
Mimi nitajitahidi kuhamasisha wakina mama wenzangu ili tuchukue fursa hii tuifanyie kazi.
Hivi ni vifaa mojawapo tu vinavyotumika katika uokozi baharini. Ni moja tu ya vifaa ambavyo vimeongeza ufanisi zaidi katika utendaji kazi wa sekta ya usafiri wa maji. Mkuu wa wilaya ya Kilwa ndiye mgeni rasmi katika shughuli hii, na hapa anagongea msumari mikakati ya kuitangaza Kilwa.
Mambo mazuri yanakuja ikiwemo bandari ya uvuvi katika wilaya ya Kilwa, bandari ya kimataifa, bandari ambayo ujenzi wake umekwisha anza, mkandarasi tayari yuko site na yuko kwenye hatua za awali za ujenzi ule.
Mbiu ya maadhimisho ya siku ya usafiri wa maji duniani 2022 ni teknolojia mpya kwa uchukuzi wa kulinda mazingira. Kutoka hapa Kilwa Masoko mkoani Lindi, mimi ni Ngarayai Ole Kimosa, TBC.
Asante sana Ngarayai Ole Kimosa kutoka Kilwa Masoko huko mkoani Lindi. Tumekupata vizuri, tunaona upo tayari kwa kazi hapo. Vumilia Mwasha, naona umefurahi sana.
Kimosa amenifurahisha kwamba ujue kutoka kwenye kuchunga ng'ombe kule Masaini mpaka kwenda kupiga mbizi kufanya shughuli za uvuvi. Safi kabisa.
Na kuangalia fursa za jongoo.
Ya, kabisa. Unaona sasa fursa mpya ambazo zipo. Pata picha wale jongoo wawili tu ni 300,000. Kwa hiyo ina maana ni fursa sasa ya uwekezaji kwa wananchi wa eneo hili.
Naam, karibu sana sokoni.
Asante sana.